Mimi jamani, I'm sorry guys, to be honest, mimi hapa nimenyonyesha watoto wangu miaka 2. Miaka 2. Mimi sijanyonyesha Dar es Salaam, maana watoto wa Dar es Salaam, yaani nashangaa kumsikia eti binti anasema, "Haki ya Mungu dada, maziwa yamegoma." Maziwa yanagomaje kutoka? Yaani naomba daktari eti unipe ufafanuzi, maana nina kesi hizi nyingi za wasichana huko mjini Dar es Salaam. Mtoto amezaliwa ana wiki, eti anasema mtoto kazila nyonyo. Mtoto anazila nyonyo? No. Tuacheni haya mambo, tutakuja kuwa na miaka 10 ijayo tutakuwa na watoto ambao hawana akili kabisa, kwa sababu mimi nisingenyonyeshwa miaka 2 sidhani kama ningekuwa na kaaka ka akili kidogo. Mimi naomba watoto wanyonyeshwe miaka 2 na serikali ipitishe nyumba tu nyumba.
Unachosema Shilole, hapo tunapokuona ulipo ulinyonyeshwa miaka 2.
Ni kweli.
Kuna watu wana roho mbaya, wetu wanapiga picha, ungenyonyeshwa mwezi mmoja ingekuwa.
Yaani hata mimi sielewi, lakini kiukweli ni kwamba wanamnyima mtoto haki yake ya msingi, kwa sababu mtoto akiwa hajanyonya alafu akapata maradhi, ni rahisi mtoto kudanja, kwa sababu anakosa atakula nini? Anyonyi. Huo ni ukweli au naogopa dokta? Mtoto anakosa virutubisho vingi, umeshamwachisha kunyonya ndani ya mwezi mmoja, anakula nini? Anakunywa nini? Tuache haya mambo, tunyonyesheni jamani. Yaani mimi nitategemea kupata mtoto nitanyonyesha miaka 2 tena mingine. Hili swala linatokea tu Dar es Salaam na sio vijijini. Mbona vijijini watu wananyonyesha na hakuna mtoto anakataa wala kusema si uvirasi ile inapita, si stress. Why ni Dar es Salaam tu? Kwa hiyo huko uvirasi hakuna. Huku jamani, Mwanza kuna mtu amekataa, tuambizaneni ukweli. Ah, atasemaje bwana? Ah, pituitary, mambo ya kisayansi siyajui. Vijijini huko kina mama hawana misongo ya mawazo. Mbona wananyonyesha jamani? Kwa nini tu mjini misongo ya mawazo imekuwa mingi? This is too much, doctor, tusaidie. Tutakuja kuwa na vizazi gani?
Maziwa ya mama yanatoka kwa kuwa controlled kutoka kwenye ubongo. Kuna kitu kinaitwa master gland, inaitwa pituitary gland, na sehemu ya nyuma ya pituitary gland inatoa homoni au vichocheo vinavyoshuka chini mpaka kwenye maziwa huku, vina squeeze maziwa yatolewe, yatengenezwe na yatolewe. Sasa kama una msongo wa mawazo ambao umekwenda ku affect performance au utendaji wa pituitary gland, hutatoa ile maziwa, hutatoa ile homoni na maziwa hutatoa. Na ikitokea hivyo mtoto atakataa kunyonya kwa sababu kila kinyonya ni zero zero, siku nzima hayatoki maziwa. Matokeo yake mama anasema mtoto kazila, kumbe maziwa yalikata, mtoto hapati. Hiyo ni possibility moja. Possibility ya pili inahitaji uchunguzi kwa watu ambao wanahusika na mambo ya unyonyeshaji na mambo ya watoto. Tupate jibu la kisayansi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.